Wa Sahara ni mtazamaji wa Mashishi TV. Ni siku nyingine, Jumapili tulivu kabisa. Ukitazama background hapa kama tupo maeneo ya visiwani. Unaona nazi hapa na vitu kama hivyo, lakini pembeni tupo na mwananchi na tunajua nini ambacho kinaendelea kwenye soka hapa nchini Tanzania. Mtu wangu, wewe ni mwanaspoti, lakini pia ni wewe ambao umeichagua Mashishi TV kuweza kuendelea kupata habari kem kem za kimichezo. Mzee wa Kilinge, mtabiri wa mechi mbalimbali, lakini pia yule ambaye huwa yeye ananyosha ukweli uliopinda kuhakikisha soka letu la Tanzania linanyoka kweli kweli. Mimi naitwa mwanaspoti Birari kutoka Mashishi TV hapa, Edgar kwenye kamera, lakini tuna machache ya kuzungumza na mzee wa Kilinge. Bana, heshima yako bana.
Safi, mambo vipi?
Safi, nikikutazama tu hapo shamra shamra, yani una enjoy.
Nashika ndevu kwanza kwa sababu hii hatari hadisi ile. Ile hadisi ile ndo pwagu na pwaguzi. Safari ya pwagu ndo imeishia pale ilipoishia. Vipi ndugu yangu kwanza?
Bana, safi, lakini pia sisi tumekufuata kwa habari moja tu. Tunajua soka la Tanzania linaendelea kupiga hatua, lakini pia Tanzania bara, Tanzania visiwani, kuna ligi nyingi sana ambazo zinaendelea na zingine ndo zimeisha. Tukianza NBC Tanzania tunajua nani ambayo yuko kinara, namba 2 nani, namba 3 nani. Lakini pia tukija kwenye michuano ambayo imeisha jana, imetamati pale Amaan Complex, Simba dhidi ya Mlandege. Kwanza yule jamaa kwa nini anaitwa Mlandege?
Kala tano. Yaani baada ya kula nyama yule kala tano, Mlandege kala tano. Unaona bana, yani kamla mla tano. Yaani Mlandege kamla mla tano. Alio yani ule Mlandege yule kamla huyo aliyokula tano. Alafu yeye jana ndo kamla kala moja.
Bana, kwanza mchezo ulivyoanza mpaka unamalizika, uliutazama pasipo na shaka wewe ni mwanaspoti. Nini ambacho kilikuwa katika akili yako kwamba bana mtana anatoka visiwani huku anarudi bara anakuja kutesa? Wewe ilikuwaje?
Mchezo kwanza kabla ya pale mimi nilijua kwamba huyu Mzee Felia huyu anatafutiwa kombe. Unaona eh? Nilijua kwamba Mzee Felia anatafutiwa kombe kwa udi na uvumba. Sasa basi alipokutana na Mlandege nilijua tu huyu mzee wa Zulumati kama watachezesha haki, nilijua kama atachezesha haki, ile haki. Unajua makosa yapo kwenye mpira. Hata mwanadamu makosa yapo vile vile. Unamkosea mpaka mzazi wako, itashindikana kwenye mpira? Hapana. Huwezi kutenda haki vyote. Lakini kwamba kama itakuwa yale makosa ambayo makubwa makubwa wameyafanya kuwa hayasionekane, yaonekane makosa madogo madogo, challenge tu za kawaida kawaida, nilijua huyu hawezi kurudi na nini na kombe. Lakini nikajua kwamba huyu kazamiliwa nini afike finali. Sasa kama mtu kazamiliwa afike finali, itakuwa hapa ambao wamemwandalia nini, wamemwandalia kombe. Maana yake nilienda kuangalia mchezo na nimeuangalia kwa haki vizuri, nilitulia, sikupiga kelele. Hata alipofungwa lile goli moja, nilitaka niangalie kwamba huyu anawafunga watu kwa kujua, huyu anawafunga watu yani kwa kubebwa, huyu anawafunga watu kwa kitu gani? Kile ninachokisema siku zote, huyu anabebwa, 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 anatoa rushwa hivi hivi, watu hawataki kukubali. Jana ndio imezilisha ule mchezo, mimi nimeuangalia vizuri tu.
Lakini katika dakika za awali tuliona goalkeeper Ayubu kama alikuwa anamsusia mchezaji wa Mlandege, baadaye Mlandege akashindwa mwenyewe. Watu kwenye pointi hiyo wakaongea kwamba kombe hili hapa bana huwa mara nyingi wanaliacha kule Zanzibar kimakusudi kabisa, maneno ya mashabiki. Lakini pia tuzungumze kocha aliyechezesha nusu fainali kwa makosa yaliyotajwa mengi, kwanza kuchezesha dakika 100 kwenye dakika 6 za nyongeza, lakini pia kuzungumziwa goli la Ngoma kwenye nusu fainali walipocheza na Singida Big Stars. Tuambie iko vipi hiyo?
Yaani yule refa aliochezesha nusu fainali ndo kachezesha fainali. Na tuzungumzie lile goli la Donald Ngoma lililopita.
Donald Ngoma, I mean nazungumzia goli ambalo golikipa alimsusia mchezaji wa Mlandege.
Yani nani Ayubu. Yani alitoa boko jana. Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Umeelewe? Hawa madunduka wasipate pa kusingizia kusema wao wameliacha lile kombe. Umeelewa?
Wametumia nguvu kubwa sana, sisi tunajua. Sisi hapa tunajua, mimi au mimi Mzee wa Kilinge nafanyaje? Nafahamu wametumia nguvu kubwa sana na wameenda mpaka kwenye kamati za ufundi kwa sababu ya mechi gani? Wapo watu ilikuwa sisi tunao wanawasiliana, yani wanawasiliana mara kwa mara kwa sababu ya mechi ile ya finali. Nani milioni 100 wasifanyeje? Wasiiache. Sasa basi kinakuja kitu kimoja. Yule ni makosa yale, akitaka kutoa makosa fulani tu, sio kusema akitaka kujitoa. Umeelewa? Kama ungekuwa wao hawataki finali wangeweka under 20 kama Yanga Afrika. Umeelewa vizuri? Wao wameweka kaukani kuvae. Sasa ukija katika mchezo wa jana wamebanwa kila hengo. Defense ya nyuma wale Mlandege walikuwa sawa sawa. Katikati midfielder watu walikuwa sawa sawa. Wanatoka kwa wakati, yani wanapokuwa na mpira wanahama kwa speed Mlandege. Wanaenda kushambulia. Hawana mpira wanarudi katika zoni yao kwa wakati. Na mchezaji hayupo mmoja mmoja, yani wanacheza kitimu. Yani wewe kaba nenda, ukipitwa mimi nafanyaje? Nakuja. Yani wewe ukipitwa mimi nakuja kufanyaje? Nahama. Kwa maana hiyo kitu kimoja ambacho kilichokuwepo, Mlandege walitimiza majukumu yao kila sehemu. Sasa hapa tunakuja kitu kimoja, watu waelewe. Yale ilikuwa tunasema kwamba hawa madunduka hawana timu, ndo ile hawana timu kweli. Tulikuwa tunasema madunduka wazee wa feria ni kweli. Unajua ifike wakati wasifurahishe mashabiki. Ifike wakati wao waandae timu yao. Waiandae kama Yanga ilivyokaandaliwa na injinia. Aliibomoa mara ya kwanza, akaibomoa mara ya pili, akaibomoa mara ya tatu. Ikajitafuta ikajipata. Sasa hawa viongozi wa Simba hawataki kukubali kwamba wao wamefanyaje? Wamefeli. Unaelewa? Au timu imefanyaje? Timu imeshokuwa imeruzi, yani imerudi chini. Utabadili tu, umeelewa vizuri? Ndio yale tuliyosema, wanabadili wigi, kichwa ni kile kile. Kwa sababu wewe unaleta mtu ndio kocha mzuri, anafundisha nani?
Kwa hiyo tukizungumzia kwenye tathmini ya refa, mchezo aliochezesha dhidi ya Singida na huu aliochezesha na Simba, alichezesha haki bini haki, maana dakika 5 za nyongeza, dakika 4 na sekunde 54 akapuliza kipenga cha mwisho.
Kwani dakika 5 nyongeza na dakika 50 na 90 na 4 na sekunde bado sekunde 6 kuisha, si ndio? Ehe, sasa ile ilikuwa hata kilawama. Sasa nauliza Simba kama inauma waseme, mashabiki wa Simba nyinyi kama inauma dakika hajamaliza semeni, umeelewa vizuri?
Yani maana yake zimekamilika kwa sababu sekunde 6 haziwezi kuleta matokeo.
Hata kidogo, kwa sababu ukibutua mpira tu umeisha. Na alafu kuna shabiki aliingia uwanjani pale, sijui shabiki sijui nani alijitosa mule mule uwanjani, umeelewa, kashavurugwa. Refa akaona oh, hapa atakuja kupigana hapa, nifanyeje? Mpira umeshafanyaje? Umeshakwisha. Mimi nasema refa sio kwamba hawajui hawa yani sikiliza, yani sikiliza jambo anayosemaga mimi. Mimi nasema marefa sio kwamba hawajui wa Tanzania. Umeelewa? Marefa Tanzania sio kwamba hajui kuchezesha haki au sio kwamba hajui kuchezesha vizuri mpira. Umeelewa vizuri? Makosa yatakuwepo ya kibinadamu kwenye mpira. Yaani makosa yale, yani ya kwenye mpira yale yatakuwepo tu. Sababu kuna faulo, sio kila faulo unapuliza filimbi, hapana. Na kuna tukio, kila tukio unafanyaje? Unalipuliza, hapana. Lazima utaliacha tu challenge. Sababu tumeona hata jana na AFCON ilivyoanza. Umeelewa? Kuna matukio tumeyaona. Refa ilikuwa anafanyaje? Anaacha mpira ufanyaje? Mpira uchezwe. Sawa? Na mpira siku hizi FIFA wanavyotaka mpira ufanyaje? Uchezwe, sio filimbi filimbi kila mara. Kwa maneno marefa hapa Tanzania sio kwamba wachezi vizuri, yani wachezeshi vizuri, wanachezesha vizuri, ila kinachokuja kitu kimoja tu. Umeelewa? Udugu. Yaani kinachokuja kwenye udugu. Ule udugu ule ndio unaokuja kwa sababu fulani ashinde, fulani asishinde. Fulani aende, fulani asiende. Umeelewa? Refa yule yule, juzi yule yule aliyofanya vitu vya hovyo. Kila faulu kadi, kila faulu kadi kwa Singida. Umeelewa? Dakika nyingi, kona si kona, umeelewa vizuri? Yeye anapuliza kona. Nani Lanzimeni anasema goal kick, yeye anasema kona. Na mpira ule anayeona asilimia kubwa ni Lanzimeni. Umeelewa vizuri? Lakini hakutaka kumfanyaje? Kumsikiliza. Jana angalia mawasiliano alivyokuwa yeye na Lanzimeni. Mpira umetoka nje kabisa. Umeelewa? Umetoka kuna kati ya Zeli Mwenda, yani ndo alichukulia nje kidogo tu. Lakini angalia ile line jinsi alivyoiona Lanzimeni. Na yeye refa akamwangalia nani?
Lanzimeni wake. Ina maana akaona nini? Kibendera kaweka pale ni goal kick, kachukulia nje. Ina maana kajua kuchezesha haki. Mpira wa jana kauchezesha vizuri. Mpira wa jana kauchezesha vizuri.
Tunampongeza kwamba wangewezekana marefa wote kubadilika kama jana, manake soka liko vizuri.
Inawezekana, yani kwa marefa inawezekana. Marefa kubadilika, kuchezesha vizuri inawezekana, lakini hao marefa wanacheza kwa maagizo. Yaani wa marefa wanacheza kwa maagizo. Maagizo aina gani? Unaiona ile nani hawa wazee wa Feria, nani mzee Pwagu. Pwagu aliocheza jana huyo. Umeelewa vizuri eh? Huyo huyo mimi simuitagi Simba yule siku zote. Sababu nikimuita Simba namtukuza kiasi fulani, nampa uhatari zaidi. Mimi namuita Pwagu. Umeelewa vizuri eh? Mzee Pwagu alivyocheza jana, akirudi huku marefa sasa wanambeba katika zile engo za nini? Za nafasi. Sawa, wanalazimisha aende sehemu sipo pa kwenda yeye. Ina maana wanalazimisha ashinde. Sasa marefa agizo linalotoka, mimi ndo naliaga siku zote, agizo linalotoka kwenye bodi ya marefari na chama cha mpira wa Tanzania akiongoza na Karia, umeelewa vizuri? Agizo linalotoka wao wanataka Simba aendelee kushinda tu, yani aendelee hata kama mechi anafanyaje, anapotea, hata kama mechi ikawa nini, ikawa ngumu kwake, wanalazimisha fanyaje, ashinde. Sasa ile jambo ambalo lililokuwepo lililofanyika juzi kati na lililofanyika jana, vitu viwili tofauti. Umeelewa? Ukiangalia refa yule yule tena wamemchukua refa. Sasa ndio ujue utofauti hapo. Wamemchukua refa aliyoharibu nusu fainali, wamempeleka kucheza fainali, lakini kachezesha haki bin haki, kachezesha vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakitaka wamwangalie wewe umekosea. Yaani walichofanya wale chama cha soka kwa sababu kilikili kwamba ile kona sio kona, chama cha nani cha marefari walikiri kwamba ile kona sio kona, lakini ni makosa ya kibinadamu. Ina maana wakamwambia sasa, wewe hatukutoi nje ya mchezo, tunakuharibu tena hiyo, tunataka tukuangalie ili tukunyooshe. Mbona kanyooka? Dakika 4 5 kaongeza dakika 4 na sekunde 4 na sekunde na sekunde kama 4 hivi 54 sijui ngapi zile. Umeelewa vizuri eh? Kamaliza nini? Mpira. Kwa sababu sekunde leo baki ni 6 tu. Umeelewa vizuri? Na maana hata ukianza mpira pale mifanyeje? Imeisha. Ni yale yale maana mpaka kupiga filimbi pio pio dakika imefanyaje? Imetimia 5. Umeelewa? Ina maana haki anaijua. Hapa ndo napolia na marefa. Marefa anajua kujirekebisha, sio kusema haujui. Ila hela inayotembea hii hapa, rushwa inayotembeaga hii. Rushwa ya kulazimisha mtu kumpa mpaka afanyeje? Apate yeye. Inawezekana.
Sasa mzee wa Kilinge, labda tambo zilikuwa ni nyingi sana, tukianzia kwa mashabiki, lakini pia msemaji Ahmed Ally. Ahmed Ally ni moja kati ya kijana ambaye amekuwa akipambana sana kuhusu klabu ya Simba Sports Club, na alisema kwamba Mlandege ni timu ndogo ambayo inatamani kuwa kama Simba Sports Club, lakini pia sisi tutawaonyesha ukubwa wetu. Ukubwa umeonekana wapi, mzee wa Kilinge?
Simba sio kubwa kwenye mpira sasa hivi. Simba ngati. Yaani Simba kama paka aliyotolewa meno. Yaani Simba kawa kama mbwa mwitu ambayo unaona bwana aliotolewa meno akatolewa kila kitu na miguu akakatwa ka yupo. Unaona bwana Simba yani kama unavyoiona hadithi ya Bunuwas inaanzia pazuri inaishia pabaya. Simba yani unavyoona Simba sasa katolewa meno, Simba kawa kibogoyo. Umeelewa vizuri? Ila wanailazimisha Simba ionekane bado iko vizuri. Sisi Yanga tuliluzi, tulikubali. Umeelewa vizuri? Ahmed Ally huyu kwanza angepigwa akili nkae vizuri. Kama angekuwa msemaji wa Yanga ndo Ahmed Ally kwa sasa hivi. Umeelewa vizuri eh? Yaani ile geuza ile Yanga Afrika ndo kwa kama amadunduka. Umeelewa? Alafu yule kama ndo awe kama Ahmed Ally sasa. Alafu yani iwe anasifia kila jambo. Wakati tunaliona kabisa la hovyo. Sisi bwana, mimi ningekwambia ningeandamana, ningechukua wenzangu tukaenda kumchukua yule tukambutua vizuri tu. Umeelewa vizuri? Huyu kilichojiri hapa sasa hivi, huyu Ahmed Ally kwanza angetua makofi. Umeelewa? Kwanza anafanya mashabiki wa madunduka wazee feria, wazee ambao unaona bwana.
Watu machozi yana tazama kwenye nani? Watu machozi wanalia.
Yani wanalia kwa sababu yeye anawatia ujinga. Wanaaminishwa kitu ambacho hakitakiwi kuaminishwa. Kwa sababu gani uamini? Hebu tumia Tumia akili zako mwenyewe tu. Yaani kuna kitu ukiambiwa, umeelewa? Wewe Mashushu sasa hivi unaweza kuniambia kitu, hata unachokuambia mimi, utumie akili sasa. Anachoniambia hiki kweli, umeelewa? Mwenyezi Mungu kakupa akili ya kuchangamua. Sawa? Timu tunayo, anachokisema huyu, kasajiliwa Onana kasema Eto'o. Ndio kamshauri. Kasajiliwa huyu, unaona mama saa, mama sijui nani sijui. Umeelewa vizuri eh? Bakasa sijui nani sijui. Umeelewa vizuri eh? Anasema kashauriwa na nani? Nani sijui Mane. Umeelewa vizuri? Shabiki unakaa mtaani unasema Mane anaijua timu yetu. Mane kawasiliana na klabu ya Simba. Umeelewa vizuri? Ili tumsajili yule mchezaji mzuri. Kakulisha nani matango? Matango poli? Ahmed Ally msemaji. Umeelewa vizuri? Sasa why utumie akili yako unabishana kijiweni kwa upumbavu kama huo? Ahmed Ally anachokifanya ndio anasema watu wanasema anaibrand Simba, sio kuibrand Simba. Anatia mgogoro, anatia ujinga. Hebu tutoke huko kwenye propaganda nyingi tuende kwenye nini? Kwenye mpira. Kwanza atake kuheshimu mpira Ahmed Ally. Kila timu anayokutana nayo yeye maneno yake ya ovyo kwamba anaenda kuichapa magoli mengi na wamitaka watapigwa tu, hawajataka watapigwa tu. Sasa mpira huko hivyo, wale wanaume na wao, wale wanaume mnakutana wanaume 11 kwa 11. Mashabiki waingii wapi? Hawaingii pale kwenye pichi. Kocha wenu haingii wapi? Haingii pale kwenye pichi. Ina maana ilichofanyika sasa kwa Ahmed Ally kuiponda Mlandege kusema kwamba wao wanatafuta ukubwa, wao wanatafuta nani? Tunaenda katika rekodi zao walipokutana mara 5. Wamewafunga wale mara nyingi. Simba wamewafunga wale zaidi ya Mlandege kumfunga nani? Kumfunga Simba mara nyingi. Sawa? Sasa hapo mkubwa nani katika wao wawili wakikutana, mkubwa nani? Kati ya yeye na yule. Yeye mkubwa jina na yule mkubwa mdogo kwa sababu hana mafanikio makubwa. Umeelewa vizuri? Lakini katika wanaume wote, wale wanaume na wale wanaume, wale wachezaji na wale wachezaji, ukiangalia quality, umeelewa? Kwa Mlandege na Simba quality Mlandege wamezidi kwa sababu sikabomolewa na mpira kapigiwa. Anayefungwa basi ndo yuko juu. Yaani anayefungwa yuko chini, anayeshinda yuko juu. Kwa maana kile kilichowakuta wale madunduka, akili ya Bunuwasi kutoka ukanikuvae, umeelewa vizuri? Kwa sababu kikosi hawana wale kaukanikuvae, ndo yale yaliyotokea jana kubondwa na kurudi huku. Sasa sijui wamerudi au hawajarudi, nikuulize.